Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha yetu kwa kuwafikiwa na Allah katika siku hii tena nyingine kuweza kukusanyika hapa katika kikao hiki cha Mandhry Motivational Class kwa min ajili ya taalimi, mafunzo ya future yetu kwa vijana wetu na mwongozo kwa majumba yetu, kwa wazazi wetu wanaowalea watoto hawa. Leo kwa yale masomo yalosomwa siku za nyuma, leo huwa ni siku ya kuulizwa masala katika yale masomo, wanafunzi akijibu anapata zawadi. Hapa zawadi ni nono. Ukijibu suala hapa utapewa zawadi ya huu mfuko ambao ndani kuna vitu zaidi ya vinne au vitano.
1000 karibu na 500 thamani yake.
Huu mfuko thamani yake vilivyoko ndani ni karibu 1500. Alafu utapewa na bahasha ambao ina 1500. Alafu utapewa na tuzo ya juu. Nafikiri mshajua nyingine 500 nyingine itatoka wapi, si ndio? Itatoka wapi? Hebu elekezeni vidole wapi? Pale, semeni wapi? Pale kwa Sheikh Ali Kah. Kwa Sheikh Ali. Kwa hivyo utapata 2000. Hapa ndani ya bahasha kuna 1500 na kwa Sheikh Ali Kah atawapatia 500 cash. Kwa yule atakayekosa akiwa amejiulizwa suala akakosa, atakuwa na zawadi nyingine ndogo, hata rudi patupu. Iko zawadi yake. Semeni inshallah. System ya kuuliza masala ni vile vile itaulizwa. System ya mtoto kujibu tumebadilisha leo, nafikiri kila mmoja ashaelewa. Ni ile namba uliofanyaje, uliochukua. Itachukuliwa namba hapa, ikitokezea bahati yako namba iliyotokezea ni yako. Angalia namba yako, ijue namba yako. Hebu ijue namba yako. Kila mmoja ajue namba yake vizuri. Kila mmoja ajue namba yake. Haya, ikitokezea ni namba yako, basi wewe ndio utakuja kujibu. Ukikosa tutakwenda kwa namba nyingine. Ukikosa tutakwenda kwa namba nyingine wakadhalika. Semeni inshallah. Tumesharifishwa leo kwa kuhudhuriwa na mzee wetu As-Sayyid Abubakar Amana. Tumefurahi kwamba leo yuko na sisi, na siku zote huwa atega sikio hapa hutusikia, na siku Mwenyezi Mungu anamwafikia huwa akija kuhudhuria na sisi. Pia tumesharifishwa na Sheikh Al-Hafidh li-Kitabillah Sheikh Abdurrahman Jille na Al-Sharif Sheikh Ahmad Imam wa Masjid Al-Aqsa Sheikh Ahmad Badawi, mtoto wa Sheikh langu Ustadh Muhsin. Tumesharifishwa pia na Sheikh Ali Kah na maratibu wetu nyote, tunawatambua kwa hudhuri yenu kwa kila siku na kwa leo. Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyote katika hatua zenu. Mengine kuhusu mgeni wetu wa heshima, babu ndo atatueleza kwa nini mgeni wetu wa heshima hajafika mpaka hapa.
Imefika waeleze kwa amekwenda mazishi Lamu.
Ha? Alikuwa ameenda mazishi Lamu na ameingia airport kuchelewa, lakini tayari kwa muda usokuwa mrefu tutamuona akihudhuria hapa. Mimi naomba nikomee hapa ili niweze kumwachia msukani chairman wetu wa Mandhry Babu Ali, falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mwanzo nafasi hii tuitukue pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kutuafikia katika jambo kama hili ambapo si nguvu za mtu yoyote isipokuwa ni taufiki yake. Vile vile Mwenyezi Mungu awajazi kheri maratibu wetu ambapo mumetushajiisha pakubwa sana. Leo nimezungumza katika Ijumaa ni kuwa Hudhuri yenu nyinyi ndiyo inatupa sisi motisha, inatupa vijana wetu motisha. Inaonekana kama tatizo au natija yoyote, you are very much concerned katika kuendeleza vitu vijana wetu. Kwa hivyo ni jambo kubwa sana ambalo nyinyi mnafanya kuja kukaa na sisi, kuonekana si watu ambao watakuwa wanazungumza nde, vijana amepotea, vijana huyu amvuta bangi, huyu amfanya hivi, lakini where is your contribution? Your contribution ni hicho kikao wewe uliokaa hapa. This is a very big contribution. Si lazima sote tusimame hapa tuzungumze, lakini ile hudhuri yenu ina impact kubwa kwa community. Leo utaona mimi nikisimama hapa, wale ambao wamesponsor kutoka, alikuwa ni mtu mmoja, tulikuwa hapa na Mbaraka Shikeli, tukangiwa akatuunga mzee wetu Sheikh Ali Kaha. Simu moja nikimwambia leo atoka wapi sijui Mariakani, anaambia babu count me in, na tayari yuko kuwazawadia watoto. Huno ni moyo mkubwa sana Sheikh Ali unatutia to the society, kwetu sisi na jamii kwa jumla. Angalia attendance leo iko ngapi hawa watoto. Hino si kupata zawadi peke yake, lakini lile atakalolisoma atakuwa yuishi nalo hivi, lakini lazima mteza kwao hutuzwa. Kwa hivyo na orodha mimi hapa ambapo wale ambao wamesponsor hino klasi ya leo mpaka wakajaza vijana wetu hapa patoka sehemu mbalimbali. Kuna mzee wetu leo sijamuona Sheikh Omari hapa toka Kisauni, kuna hapa Sheikh Kamali kutoka Chuda, yeye na watoto wake. Unaona watu wamekusanyika, wameingia ghera. Nyinyi hawa ambao nitawataja ni chanzo kikubwa pia cha watu kujaa hapa katika maeneo yetu inshallah. Si mwingine ni Imad As-Suleimani kutoka Omani. Huyu ndio huno mfuko ni yeye aliotoa, na ametoa usehemu yake na cash prize vile vile. Mungu amjazi khairi bwana huyu. Forodhani Restaurant pia wamecontribute katika cash prize, ambapo pia ni mchango wao leo katika session yetu hino. Vile vile katika kutusponsor kuleta hivi viti pia ni jambo sisi twalihisi ni jambo zito sana. Kwa hivyo tuwashukuru vile vile. Omar Amin maarufu aitwa Tifu, huyu anatoka Canada. Angalia hino connection yetu ya classes imefika wapi. Huyu amejitolea cash prizes na mtaona zitatajwa hapa. Amemtunuku mtu gani na gani hapa katika hii klasi ya leo. Muhammad Omar Bobea kutoka Saudi Arabia, huyu pia ametoa cash prizes, na alhamdulillah katika project ya madrasa ya wakfu already ni mtu wa kwanza huyu ashadonate mifuko 200 ya simiti. Takbir! Huyu tayari leo amesponsor klasi ya leo na project tayari ya wakfu ya Mandhry Madrasa inshallah taala ameshatoa mifuko 200. Muzamil and family, yeye na familia yake leo pia tuna cash prize yao hapa. Sheikh Ali Kaha nishamtaja, ambapo hatukosei sisi tukimwita na Twitter anakuja na munamuona what is doing to the community. Kwa hivyo tuko naye hapa leo, mmefurahi sana kwa nawe Sheikh Ali. Kuna Donna from London ametoa stationery, ametoa kalamu, mtaona hizi zitagawanyizwa, ziko hapa vile vile. Huyu atoka London. Halafu tuna Abdul Hamid Abdillahi Ridha, ghera zake zimempa kutupa maepuli leo hapa. Kila mtoto hapa aondoke na epuli moja. Hili ni jambo la tutia moyo kubwa sana. Kwa hivyo watu kutoka nje wameona juhudi ambayo inafanyika hapa. Kwa hivyo mimi sina la kusema isipokuwa mudiri wetu ashatangulia kuwataja hapa. Naona mgeni wetu ameheshima ameingia. Alhamdulillah, Mungu amjazie khairi. Na kiti chako ni hicho pale.
Natukua nafasi hino kumshukuru Dr. Mbwarali. Alhamdulillah, hatujapata an active minister kama Dr. Mbwarali. Alhamdulillah, na hino kaunti ya leo ya sasa tumeiona juhudi yao, ambapo concentration yao kubwa ni elimu na well-being ya watoto wetu. Munaona mambo ambayo yatendeka hivi sasa. Kwa hivyo mimi nampongeza sana Dr. Mbwarali ambaye atoka safari, atoka Lamu kwa mazishi, ametukua wakati ili lazima hapa afike, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemuifikia nia yake na muona tuko pamoja hapa. Dr. Mbwarali, hatuna la kukujazi inshallah taala, twakuombea Mungu juhudi yako uliotukua, umejitolea kibinafsi na kimali katika kuhakikisha education watoto wetu wameendelea kiilmu, na tunapokuita saa yote tunakuwa pamoja. Hili ni jambo kubwa sana katika sisi kuwa na viongozi kama hawa. Mungu amjazi khairi insha Allah taala. Kwa
Ndio nauliza.
Ndo wanaonekana nyinyi
Mashallah.
hivyo tutakuwa tutaanza Sheikh
Piga slogan.
sasa nishawataja wale ambao wamesponsor klasi yetu leo. Hatuna la kuwafanya, hatuna la kuwalipa, isipokuwa sisi ni kuombea Mungu inshallah taala, katika kila lao zito Mungu awafanyie mepesi, katika kila mafundo Mungu awafungulie, na katika kila lilo mbali Mungu awalete karibu inshallah. Mungu awatakie ama anavyotutakia watoto wetu kuongoka na kuwatia hamasa, basi na Mungu watoto wao afanye kama anavyotufanyia sisi inshallah taala. Mungu awape nuru na wao vile vile. Sasa leo tuna ujumbe tutaka mpa Dr. Mbwarali na hawa ambao tuko nao hapa sasa. Ujumbe wetu ni kuwa tunataka huno ujumbe ufike kwa His Excellency Governor wetu Abdulswamad Sharif Nasir. Huu ujumbe umfikie, ajue kama sisi tuko nyuma yake katika jambo, juhudi ambayo anaifanya hivi sasa kupigana na mongokaa, kupigana na marungi. Isionekane hili juhudi, hino nguvu ni yake peke yake. Awe aweza kujitetea, aseme community yetu haitaki hili jambo, si mimi peke yangu. Kwa hivyo hino slogan tutakayoipiga leo, asibakie mtoto, asibakie mtu mzima. We should send the message, ijulikane Kenya nzima kama sisi hatulitaki hili jambo. Na shahidi wetu leo ameletwa na Mungu, yuko hapa Dr. Mbwarali. Kwa hivyo tuhakikishe leo ni siku ambayo message yetu tutakaipeleka, ili asijione yuko peke yake nani governor wetu nani Abdulswamad Sharif Nasir. Kwa hivyo mimi naanza kuijaribu mwanzo, mkono usibakie mtoto, mtu mzima, kitukuu, kijukuu, leo kipige hino slogan. Allahu Akbar, Subhanallah. Tayari tayari, leo mara ya kwanza tu leo. Subhanallah, subhanallah. Leo ataupata Dr. Mbwarali, ataupata ujumbe aupeleke, aone stand yetu sisi na governor tuna msimamo gani. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Here we are, saying ban Mogoka.
Come what may, it's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Ujumbe ashaupata. Doctor, very clear message kabisa. Allahumma salli, Allahumma salli wa sallim alayhi. Huu ni ujumbe tunataka upeleke, na insha Allah taala ajue gavana hayuko peke yake. Sasa
Zazuia kamera hii.
bismillah.
Bismillah Sheikh Muhammad. Kwa sababu ya hii
Sasa tuanze.
Bismillah.
Okay.
Sasa tasimama mpaka Aisha leo.
Bismillah. Asante, asante. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Jazakallah khair, jazakallah khair.
Hiyo moja ni
Tayyib, sadakallah. Swali ya kwanza
Allah.
tulisoma subject ya kushukuru. Zisome aya mbili. Aya inayoanza tabarakalladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Usome aya katika, utuambie ni katika sura gani, na uzimalize hizi aya mbili.
Number 91.
Namba 91, mwenye namba 91 asimame.
Namba 91.
Njooni mpigie sultani ako wapi?
Fanya bidii, fanya bidii. Ukisikia namba yako ni wewe, kila mmoja angalia namba yake. Ukisikia namba yako imetajwa, fanya bidii.
Asimama.
Oh, uko wapi tena?
Haya, bismillah. Sema jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina inaitwa Abubakar Omar Ali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina inaitwa Abubakar Omar Ali. Hilo swali alouliza Ustadh Babu Ali kwa hakika sijui.
Rudia swali kidogo babu Ali kidogo. Ni swali zito.
Swala ni kuwa tulisoma aya za kushukuru.
Ngoja kidogo vijana.
Aya ya kushukuru ambayo nimempa kianzilizi atuambie aya ya kwanza. Mimi karibu nimeisoma nikaimaliza, yafuatiliwa na aya gani? Alafu atuambie iko kwenye sura gani? Tabarakalladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Maliza hiyo aya. Sasa yeye kama hajui ataondoka na
Bahatisha hapa, hatujui tunachagua ni gani tena. Wacha nijaribu mimi nikuchagulia rahisi angalau.
Asiye.
sasa yeye yake ishampita yeye.
Namba
Sasa yeye atachukua, amejaribu, atachukua shilingi 200 kwa ustadi.
123. 123, nani na namba hii? 123.
123.
Haya babu Ali. Vipi?
123. Sasa nimpe swali nyingine au ni hiyo hiyo? Wewe utasoma?
Hawezi.
Au si? Ushajua jawabu ya swali? Hujajua eh? Haya, hajajua.
Twende swala lingine.
Sasa bismillah. Haya, swali jingine sasa lafuata. Haya, makini, muwe makini. Leo hakuna tena mimi mkono wangu usionekane, hakuna leo. Kuna kisa tulikitoa cha shekhe mmoja kule Lamu, mwanachuoni, alimfanya tariku swalati angie msikitini aswali. Alitumia mbinu gani mpaka yule wana akaingia kuswali msikitini? Baada ya watu wote kusema naye wakashindwa, yeye alitumia mbinu gani mpaka akaingia msikitini kuswali?
Nikoroge badilisha
Naona
Ha?
namba naona kama
Sisikii. Simama, simama.
Shapewa mingi sasa, hawezi tena. Hawezi.
Number 151. 151.
151. Haya, bismillah.
Yeah.
Mashaallah. Ashika hizo. Nasema tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Kwa majina naitwa Sheikh Khalid. Ile swali ambayo Babu Ali alikuwa ameliuliza ni wisdom.
Takbir! Ametumia ubusara. Yule shekhe alikuwa na wisdom, alitumia ubusara. Zawadi ya kwanza inaenda hiyo sasa. Haya, bahasha na mfuko wake, mashaallah, tabarakallah.
Patie maiki Babu Ali hiyo kwa bahasha yako kwanza hii.
Takbir.
Bahasha.
Takbir.
Mashaallah.
Angalia kamera kule. Achukua na bagi yako hii. Angalia kamera.
Mashaallah.
Mashaallah. Takbir.
Allahu akbar. Na 500 chukua eh.
Ashapewa bahasha.
Nampatia.
Chapata.
Hajampatia. Njoo uchukue, njoo uchukue.
Ah, huyo
Mtu uchukue na shilingi 500, 1000,
Bahasha na mfuko na shilingi 500 kutoka kwa Sheikh Ali Khan.
1000, 2000 huyo ondoka nazo huyo.
Takbir. Na wale ambao walikuwa wameulizwa hapa wakakosa watapewa zawadi kutoka na mheshimiwa, atawapatia 200 200. Hawa wawili waliokosa, njoo mchukue. Chukueni zawadi zenu. Ukija hapa ukikosa pia utapata zawadi.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wazee wako wakiwa ni watu wa hasira, wako very emotional, saa zote wapandisha. Wewe kijana utumie mbinu gani ili wazee wako waweze kubadilika? Uwe na mbinu gani wazee wako waweze kubadilika katika hali alivyo vile mzee, awe ni baba au ni mama? Haya.
71, number 71. Utatumia mbinu gani kuwabadilisha wazazi wako wewe? Number 71 ni nani? Huyu yake ni 17, si 71. Haya.
Achie mwenyewe. Bado enda kakae.
Haya.
Wacha tu ile ulize namba 71.
Nataka 71, si 7. Number 71. Yete namba. Ewa, sawa.
Bismillah.
Bismillah.
Haya. Haya. Asalamu alaikum kwa majina. Haya, asalamu alaikum.
Toa salamu basi haraka.
Asalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ehe.
Kwa jina naitwa Muhammad Saleh Musa Bakar Fahad.
Tuambie
Rejelea swali.
utumie mbinu gani? Wazee wako ni watu wa hasira, wewe utumie mbinu gani ili wazee wako wawe watakuwa wakusikiza, wawe watakuwa wakufuata? Ufanye nini wewe?
Wasikilize
Uwasikilize vipi?
huwa anachokisema, huwa unakisikiliza na ukitekeleze.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na
Utakuwa na wewe wakipandisha na wewe wakasirika.
hapana.
Bas, takbir. Haya, jawabu ametujibu kwa vile expression awezavyo. Mzee wako akiwa yeye apandisha, wewe uwe ni mtu wa kusikiliza, uwe ni mtiifu wewe. Tukua mfuko wako naye.
Allah.
Takbir.
Kala kamera kule, shika mfuko wako huu. Bismillah.
Haya,
Haya, na 500 kutoka kwa
Na 500 yako hii.
soma aya inayosema Mwenyezi Mungu humpa hikma amtakaye.
Sheikh.
Nataka uje uisome hiyo aya. Mwenyezi Mungu humpa hikma amtakaye, na mwenye kupawa hikma na Mwenyezi Mungu amepawa mambo makubwa sana. Nani atakuja isoma hiyo?
Namba 48. 48. Mwenye namba 48. Angalia namba yako. Fanya bidii, fanya bidii. Fanya bidii. Namba 48. Kwa nyingine.
Nyingine.
Namba 106. Regesha hiyo namba, nani mwenye namba? Namba 48. Namba 106. 106. Nani? Oh, haya, tayeb.
Haya, huyu namba ngapi huyo?
106.
106.
Sijui, sijui jibu.
Ha? Hujui hiyo jibu eh? Haya, peketi basi. Asema haijui hilo jibu eh. Namba ameichukua lakini jibu halijui eh. Haya.
144. 144.
Nyingine sababu jawabu swali nyingine hiyo eh.
144.
Nini aliye? Si hapa hiyo eh. Oh, tulikuwa. Haya. Jawabu ya kwanza umesikia nimeuliza swali gani? Hapana.
Assalamu alaikum.
Shike mdomo. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni yutil hikma,
Sawa, endelea uko.
yutil hikma,
Ehe.
yutil hikma man yashau,
Ehe.
yutil hikma man yashau.
Ashaanza huyo. 1, 2, 3.
Sijui
Ameanza vizuri, naona kama atamaliza. Yuti hikmata man yashau. Ehe. Haya, kama jibu nusu huyo.
man yatashau, man yatashau,
Ehe. Waman yuti.
waman yutil man yashau, waman.
Haya, nitamsaidia, atakwenda na zawadi nusu huyu. Waman yuti alhikmata faqad utiya khairan kathira. Kwa hivyo zawadi ni nusu, ameanzisha katikati ikamshinda. Bismillah.
Namba 52. Namba 52.
52.
Jawabu sawa, swali nyingine itakuwa hiyo eh.
Hiyo namba 52.
Huyu amjibu nusu.
Namba 52.
Najibu sawa, so, nasema
Kwa hiyo tumpe bahasha peke yake ama tumpe mfuko peke yake?
basi. Huko mfuko na 500.
Na kamera kule.
Namba 52. Swala lingine.
Haya, bismillah. Soma ile poem ambayo tulileta bao lake hapa. Nitaanzisha ili upate kuiendeleza. Yasema, with feet to take me where I'd go. Haya, imalize ino poem. Haya.
Namba 52.
Namba 52.
52. Nani 52?
With feet to take me where I'd go. Maliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurrahim Ahmed.
Sikizeni makini eh. Iweke tu, isimamishe tu hivyo eh. With feet to take me where I'd go. Haya, fuatiliza.
Will feed to take me where I go.
Halafu with nini yafuata hapo nyingine? Haya, hiyo ishapita. Haya, zawadi yako itakuwa pale. Haya, nitakwenda na swali nyingine. Bacha nimsaidie. With feet to,
Na tuiche mwingine ama?
tuitishe mwingine.
95, namba 95.
Haya, nani ya 35 aje ajaribu?
Namba 95. 95. Lete.
Yule atakuja vipi mara mbili huyo? Ha? Oh, ndugu yake. Hawa mapacha hawa. Haya. Waijua jawabu eh? Uje waijua jawabu eh? With feet to take me where I'd go. Haya, fuatilia ya 80 baada hapo. Alaikum salam.
Sauti.
Toa sauti, toa sauti. Mimi nitakushikia mimi. Haya, inaonekana haifahamu hii pia eh. Haya. Haya, watanijibu niulize swali nyingine. With feet to take me where I'd go, with eyes to see the sunset glow, with ears, malizeni. What I know, jazakumullah khair. Ya Allah, please forgive me when I whine. I am blessed indeed, the world is mine. Haya, twende juu ya swali nyingine sasa. Tupe kielelezo kamili kuhusu the law of attraction. Tumesoma juzi hapa, tulikuwa na body, the captain, the conscious mind, the cruise, the subconscious mind. Explain how it works. Tufahamishe vitu hivi vinafanya kazi vipi, huyu captain na cruise wake.
Namba 46. 46. Nani mwenye namba 46? Ni huyo.
Aweza kutujibu eh? Hebu tuambie ile juzi tulichora hapa juu, hebu ulikuwa umefahamu nini katika ile? Hebu tuambie, waweza kukumbuka? Hebu jaribu. Yule captain yuko juu ya meli na wale chini walikuwa wafanye nini eh? Can you explain?
Tusijaribu hizi namba how it works, tutajua alafu tushaona leo iko kuna kasoro gani.
Hizi namba mwanzo
Ndio basi tuona.
tunaona ile shida iliyopo.
Sasa pale zawadi yake huyu ya 200.
Shika hii hapo hii.
Haya, sikizeni ja swali yangu nyingine hii. Tutukulie dokta wetu Dr. Mbwarali leo yuko hapa asema
Naona kuna maoni hapa, wakasema afadhali tukulie ile
okay, basi sasa
maanake
basi sasa sawa sawa, very true, very true, very true.
kuna maoni hapa kutoka
Sasa nataka mtu yeye basi mtu neutral ambaye hawajui hawa watoto.
89 27.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutaomba hizo namba muzihifadhi ili zirudi hapa, kwa sababu tumeona tatizo hii namba, pengine amechukua mtoto ambaye hata haji kila siku klasini, kama huyu mwanzo kuja leo, amesikia leo kuna zawadi naye ankuja, na wengine pia tumewaona. Sasa mara nyingi suala likiulizwa pia pengine ni wadogo hawawezi kufanyaje kujibu. Sasa kwa maoni ya haraka hapa tumeona turudi katika ile ile kaida yetu ya zamani ya kuinua mkono, na
Sasa salama, alhamdulillah.
tungependelea inshallah
Sawa sawa. Au nani
labda kwa kama
basi sawa sawa, tangaza.
na Omar Sharifa kusikia slogan lazima ifikie pia.
Tutauliza maswali tu random katika mstari hapa.
Okay, haya.
Sasa
Tayeb. Maswala kuna
katika kuuliza hao maswali tunasema aweza kuchukua random ile, hata ule ustadhi akauliza ule Mahmud Nur ule jile
masala masomo yanasomeshwa ndio haya maswala yameandikwa.
kwa hapa maswali mazito
Maswali amesoma hapa tatizo
Haya, inshallah tumependekeza
hizi namba.
Sheikh Abdurrahman Jelle ambaye yeye hawajui takriban karibu nyote hapa, yeye ndio atakayechagua ni nani ambaye atajibu swali. Kwa hivyo Sheikh Abdurrahman, tungeomba uhamie hapa na kiti chako ili uweze kutuchagulia inshallah. Falyatafadhal Sheikh Abdurrahman. Bismillah. Hiyo ni sawa si sawa? Tamam inshallah. Bismillah.
Haya, tuwe pamoja, tuwe pamoja. Klasi iliyopita tulizungumza, tulitaja aya moja ambayo katika law of attraction, katika jambo ambalo wewe ukilitaka. Nikasoma ino aya yasema, man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Mtaka mtu aje atupe fasiri yake. Sasa awali lipite ile. Shika hiyo peke yake, shika hiyo peke yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Muhammad Ahmed Hamisi Moja.
Haya, nairudia swali, man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salih yarfa'u.
Mungu anasema mwenye anahitaji izza, basi Mungu izza jamii atampa kila mtu kwa kalamu ile nzuri na matendo mazuri.
Ehe. Ehe. Tayyib. Takbir. Sasa tushangia kwenye mfumo sasa. Mashaallah.
Haya, naona swala limejibiwa vizuri kabisa na tuko na waziri wetu wa elimu Dr. Mbwarali atamkabidhi mwanafunzi huyu zawadi zake inshallah. Tafadhali daktari. Bismillah.
Takbir.
Allahu Akbar. Sasa atakwenda mbio sasa. Soma aya inayosema mwanadamu amepewa free will, atumie ataka nini katika maisha yake. Aisome hiyo aya. Mwenyezi Mungu, kuna aya ya Qur'ani inasema, tayari ishasimama eh? Bismillah. Ushanifahamu nauliza swali yangu eh? Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani amemuumba mwanadamu akampa free will, atague ataka nini katika maisha yake. Hebu isome. Sasa nikikwambia sura si nakwambia jawabu. Haya, nikikwambia
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdulkadir Muhammad. Ajibu ya hilo swali, hal ata ala linsanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura.
tayeb, mbele maliza, ushaanza maliza sasa.
Inna khalaqna al-insana
Ehe, endelea. Ndio, sawa sawa.
inna khalaqna al-insana nutfatan.
Mbele maliza. Unaona sasa, wangojewa wewe, wangojewa sasa, si mambo ya namba tena sasa hapa. Haya, haya, mpe nusu huyu begi na atapaa bahati. Hebu
Hal ata ala linsanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Qad khalaqna al-insana inna khalaqna al-insana
Bas bas bas. Kwanza kaeni, kaeni.
Basi
Teremsheni mikono vizuri.
nipa. Haya, haya, chukua Sheikh Abdul Qadir Jilani huyo. Tukua nafasi yako ya. Nani atakuja msaidia hapa? Nusu ya watu. Haya.
500 peke yake.
Bismillah. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Teni salamu.
Kwa majina naitwa Suhail Qasim Ali, na jawabu ya swali ni hal ataa ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Takbir. Sasa amesoma kamili huyu sasa.
Mpaka mia.
Sawa. Haya, swali inayofuata, Nabii Yusuf aliwapa ndugu zake wawili successful laws. Zile aya mbili ama aliwapa mambo mawili, ukitaka faulu katika maisha yako, yale mambo aliwasimulia ndugu zake. Hebu ndo utuelezee katika surati Yusuf alimwambia naye, alimwambia maneno gani wale ndugu zake? Aliwaambia zile laws gani mbili aliwaambia ndugu zake? Soma ile aya. Sheikh Muhammad, asalamu alaykum.
Najua kwa Kiswahili, najua kwa Kiswahili.
Oh, asema alijua kwa Kiswahili. Hebu tueleze kwa Kiswahili.
Kuona na kusikiliza.
Assalamu alaikum kwa majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina mimi naitwa Muhammad Kamal. Ile jibu Babu Ali aliuliza answer yake ni kuona na kusikiliza.
Okay. Aliwapa, alitoa sheria ukitaka faulu katika maisha yako. Aliwapa sheria mbili lazima uzifuate. Ni sheria gani zile?
Swali.
Ha?
Swali.
Siku swali. Kitu gani aliwaambia ndugu zake, mkifuata haya mambo mawili wewe mtafaulu katika maisha? Ni mambo gani mawili? Sio bado. Sasa haya, mpatie nino peke yake. Sasa ile mifuko nani? Haya, amejaribu Muhammad. Mifuko mpaka patai. Haya, nani atajibu hiyo hali jawabu hapa?
Martin.
Haya, tusomee aya ambayo aliwaeleza ndugu zake zile successful laws mbili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sije sita tena ubani hapa. Haya, tuambie za Qur'ani kwenye surati Yusuf. Haya. Nani atamsaidia hapa mwingine? Haya. Sheikh Jile. Haya, tagua mwingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Takushikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hussein Said Hussein. Anayesema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qalu a innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi. Qad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbiru fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin.
Takbir! Mashaallah, jazakallah khairi. Awaambia mambo mawili ukiyashika wewe watakafaulu katika maisha yako. La kwanza usubiri. Mwanzo innahu man yattaqi, mwanzo umche Mwenyezi Mungu, la pili usubiri, ndio wewe utafanikiwa katika maisha. Haya, twenda swali jingine.
Aya, naona hiyo Qur'ani hapo ilivyosomwa imesomwa kisawasawa kitajwidi kabisa, mpaka Sultanul Bajuni ameweza kutia mkono mfukoni na akatoa shilingi 1000.
Takbir!
Allah, hizo ni zawadi za juu kwa kuwa huyu ni mwanafunzi wa Istiqama, wa shule yake Istiqama. Sallu ala Muhammad. Dokta, mkabidhi zawadi.
Ya Sultan, nitakuwekea hapa
Mashaallah.
tano kutoka kwa Ustadh.
Haya, swali sasa inaofuata, swali nyeti. Ni majani gani mtu akila hukosa nguvu za kiume, huharibika akili, huharibika uchumi wake? Majani ambayo hakuna mdudu alaye, punda akipewa hurusha mateke na kukataa. Je, ni majani gani haya?
Haya, ngoja ngoja ngoja. Assalamu alaikum. Mimi naomba hilo swala lirudiwe, mtulie mulisikie. Najua hamkulisikia. Hebu lisikieni hilo swali. Tulieni. Naomba hilo swali lirudie. Hebu lirudie babu, lirudie swali.
Haya, ngojeni sikizeni tena, eh?
Sikizeni umakini, sikizeni umakini.
Sikizeni tena kwa makini. Ni majani gani mtu akila hukosa nguvu za kiume, Hurukwa na akili, huharibu uchumi wake, majani ambayo hakuna hata mdudu alaye, punda akipewa hurusha mateke na kukataa. Ni majani gani haya?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Harub Saad. Swala la zabao ni mogoka.
Takbir! Magani mengine mongokana nini?
Mira, bangi,
Na majani mongokana miraa.
majani, miraa.
Haya, takbir! Mashaallah. Mujue hivyo ndivyo twasoma vitu ambavyo ukitumia wewe unakuwa mwendazimu, unakuwa huna akili tena. Haya, swali inayofuata, Nabii Yusuf alimpa bishara babake kuwa yeye atakuwa ni mfalme. Alimpa bishara gani katika Qur'ani? Yaeleza, hebu tueleze. Haya. Haya, Sheikh Hassan. Haya, tupe ya leo, tupe ya leo. Bismillah. Shika hiyo peke yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Muhammad. Swali la sababu ni qala ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin.
Takbir! Mashaallah, mashaallah, tabarakallah. Ah, kumbe vinamba havifai, kumbe vile vinamba vingetutesa sisi. Mashaallah, mashaallah. Nabii Yakubu aliwakosa watoto wake wawili kwa njia ya kutatanisha. Tutajie majina ya hao watoto wawili. Haya, tope. Haya, tukwa hii peke yake, tukwa hii moja hii.
Assalamu alaikum, kwa majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Muhammad, na jibu la hili swali ni Yusuf na Binyamin.
Takbir! Mashaallah, mashaallah. Haya, Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake kitukufu asema, ayapia nafsi wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, na apa kwa nafsi nilivyoifanya sawa, hino nafsi ya jua baya lake na zuri lake. Ukila kitu gani wewe, hino nafsi ukailisha kitu gani, itakosa kujua baya lake na zuri lake. Kitu gani wewe ukila? Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Al-Haddad Ahmed na jawabu yake ni miraa au mgokaa.
Takbir! Sumu hiyo, sumu kabisa hiyo. Unakuwa hujui, hujijui, hujitambui ukitumia kitu kama hichi. Kwa hivyo kampeni sasa vijana, Haya, tupe faida moja katika hino klasi. Ulisoma kitu gani wewe kikakusaidia ukakifuatilia?
Shika hii moja peke yake, shika hii.
Angalia kuona taratibu. Wewe songa nyuma kidogo, songeni nyuma. Songeni nyuma kidogo, songeni. Khalid, hebu uko nyuma, songeni nyuma kidogo. Songeni, songeni. Hapo katikati, songeni nyuma. Yusuf, songeni nyuma. Khalid, songeni nyuma. Songeni. Abdalla, songeni nyuma. Kaanaka, songeni nyuma. Songeni nyuma. Songeni nyuma. Songeni, songeni. Haya, nini songeni. Songeni, songeni. Na yule ambaye ashajibu ashapata zawadi ende nyuma kabisa.
Time nani? Bismillah.
Kwa majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yahya Akram. Swali la sababu kitu gani nimefaidika na hii class? Kuna quote moja Ustadh Babu Ali alisoma, "Your mind is a garden and your thoughts are your seeds. You'll either grow flowers or grow weeds." Kuna
Takbiri. Haya, tupe sasa, tupe fasiri yake hiyo.
nini? Akili yako ni kama shamba na zile fikra zako ni nini? Ni mbegu. Sasa kama ni fikra mbaya uta grow weeds, na kama ni fikra nzuri uta grow flowers. Kama utasema mi siwezi pasi mtihani, hautopasi kweli. Na kama ukisema naweza nitapasi, utapasi.
Haya, umewahi kutumia wewe hiyo koti ukaona ndivyo ilivyo? Umewahi kutumia?
Skuli kuna katika hii 2024 mwaka January tulivyoanza skuli, kuna mtu mwingine aliingia klasi yetu. Sasa alikuwa ni bright kidogo, sasa ikawa tushindana katika mtihani wa midterm, nikapata namba 2 akapata namba 1. Sasa mtihani wa end term nikamshinda nikapata namba 1, yeye akapata namba 3. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa nini ikawa hivyo ikatana round?
Kwa sababu ya hii class nilokuja.
Takbir. Mashaallah, mashaallah. Sauti haitoki hapo. Haya.
Kwa zawadi yako na biashara yako.
Hii bwana iseme. Haya.
Nenda nyuma. Yahya, nenda nyuma kule na
Siku za nyuma haisemi.
Mike.
Maiki imefa.
Imekufa beti.
Wala betri. Bora sasa tunasikia babu hiyo TV nini yako ina
Ah, sikia eh.
Assalamu alaikum.
record tu pale.
Tayari. Nafikiri inaizimwa. Siku za nyuma tulisoma quote regarding fear. Tukatoa quote moja yasema, fear is nothing but a monster you have created yourself. Ndo utupe faida yake, ndo utupe fasiri yake. Fear is nothing but a monster you have created yourself. Haya, Masud. Huh? Fear is nothing but a monster you have created yourself. Tupe fasiri yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masud Muhammad Salim. Hii quote Ustadh Babu Ali aliyosema ni kuwa fear is nothing but the monster you created by yourself. Yamaanisha kuwa fear is something that does not exist. What you fear is not there. Kile kitu ambacho wewe wakiogopa siku zote ukichunguza hakiko. Kwa hivyo uoga ule ambao uko nao ni wewe mwenyewe wajitia katika nafsi yako na hauko kiukweli ukiutazama. Kama alivyotutafsiria katika klasi zilizopita kuwa fear yamaanisha kuwa false expectation appearing real.
Takbir. Wape false expectation, fear, F E A R. Bwana iko tena.
Inshallah. Kwa kabisa sasa.
Betri inkwisha.
Leta ile mic nyingine Masud. Masud, leta ile mic nyingine.
Leta nyingine. Ni mjumbe gani wa Mwenyezi Mungu aliosifika kwa subra aliyomsimulia Mwenyezi Mungu kwenye Qurani? Ni mjumbe gani?
Haya, ngoja kupe mic. Atupe Masud. Haya, bismillah. Moja zime, okay. Haitoi. Haitoi kabisa. Haya, bismillah. Okay. Haya, ndo hapa nani. Haya. Ahsan. Haya, takasikia jawabu ondoke na mfuko naye, songea kwa hapa. Ni mjumbe gani Mwenyezi Mungu kwenye Qurani amemsifu kwa kusubiri?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Omar. Jibu ni Nabii Ayub.
Takbir! Aondoka na mfuko leo huyo, ndio anaweza zake chuda huyo na mfuko. Bismillah. Tupe kielelezo cha quote ya Napoleon Hill. Yasema, both poverty and riches are the offspring of your thought. Nani atakuja tueleza maana yake?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ayman Isa. Quote aliyouliza babu ya Napoleon Hill inayosema both poverty and wealth are the offspring of your mind, ni kumaanisha kwamba hii akili yako vile utakavyoiambia ndivyo vile itakupeleka. Ukiambia kwamba mimi nitakuwa tajiri, mimi nitapita shuleni, mimi nitaingia peponi, itakupeleka hivyo hivyo. Na pia ukiambia mimi sishiki, mimi nzuzu, pia itakupeleka hivyo hivyo, haitachagua, haitajua ili ni bana ili nzuri.
Takbir! Mashaallah, mashaallah. Haya, ni sahaba gani aliyepokea hadithi nyingi? Tutajie jina lake sahaba huyo.
Haya basi, tulia. Nyamaza, nyamaza, kaa chini. Amin, jibu. Assalamu alaikum. Nyamaza, nyamaza, sikia jawabu. Ni sahaba gani eh? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina
Kwa majina naitwa Alamin Zakari.
Sahaba gani aliyopokea hadithi?
Abu Huraira.
Takbir! Haya. Haya, sasa swali nataka kuzungumza swali ya mwisho mimi. Haya, nataka ututajie sisi leo hapa tuna Minister of Education, ana majina mawili yake hapa leo, yuko hapa. Nataka uje ututajie huyu mgeni wetu wa heshima aitwa majina yake mawili, uyatangulize, tunataka kujua. Haya, haya, tuambie.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngoja tumsikie kama mjua kweli huyu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Azim Saad. Jina la mgeni wetu ni Dr. Mbwana Faraji.
Nani?
Mwana Mbaraji sio? Mwana Mbaraji.
Haya, akupita huyo. Haya, tu mwingine aitwa mwingine. Mwingine tayari.
Chap chap nani? Si mimi. Nani?
Haya, asalamu alaykum. Hebu kaeni chini.
Nani? Chagua tu wewe.
Kaa vizuri. Shaitwa, haya basi simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngoja tumsikize.
Majina naitwa Swaleh Ahmed. Jina la huyo aitwa Mbarali Kamwe.
Takbir. Dr. Mbarali Kamwe.
Dr. Mbarali Kamwe.
Takbir.
Ani wapi? Kwa
Swali la mwisho sasa. Swali la mwisho. Nabii gani aliyepewa mitihani kwa watu wake akajipa?
Haya, mutulie. Mutulie. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Faisal Ahmed. Ulikuwa umeulizani Ustadh Babali?
Nabii gani alipewa mtihani kwa watu wake aka give up?
Nabii Yunus.
Takbir.
Amejibu. Angalia.
Amekosa huyo. Haya, Amepata?
Amepata?
Amepata. Oh, mashallah. Moja kidogo. Shukran.
Haya, hebu tusonge nyuma, maswali yamekwisha. Songa nyuma kidogo. Songa nyuma kidogo, kae vizuri. Tulieni vizuri tafadhali. Tulieni vizuri. Nani aitwaje? Keti vizuri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.